Alipata weekend tu moja kuja hapa, katoka Mwanza, hana pa kukaa, anatakiwa rudi Mwanza, si ndio? Kwa hiyo hizo harama za kurudi tena hapa ni kwa sababu tu za ajabu ajabu ambazo zileki.
Ndio.
Simba wangetumia kanuni hiyo kutoa tu taarifa vizuri pale, ingekuwaje? Sijui unaelewa? Kwa sababu timu nyingine ingechezwa, umeelewa?
Mechi leo ingechezwa.
Kwa bodi ya ligi yani wamekubali vipi? Yani how come timu inakuwa kubwa kuliko bodi ya ligi? Yani mnakubali vipi? Kwa sababu maana yake ni hapo wamekuja kushindwa kwenye msimamo. Umesoma taarifa mwanzoni asubuhi. Simba si aliachia night taarifa kwamba hatuchezi.
Ndio.
Morning wenyewe wakaamua, wakajifanya wanakaza bodi ya ligi.
Mara ya pili TFF wakanani tena.
Wakaja tena kwa mechi hiyo. Yanga wao wakasimamia tu kwamba si tunasema kwamba tunacheza, yani kwamba kila kitu kwetu kipo sawa, tutafuata taratibu, atucheze tena.
Wakaposti nao press release yao. Na pia kama tusipocheza leo tucheze tena.
Umeona? Yani
Na hapa sasa ndipo kutakuwa kuna balaa kubwa kwa sababu trust me Evans na Ashraf, Yanga hawatakubali mechi ichezwe tena. Kwa sababu
Arafat amesema
Na wakikubali wataona wamempa credit nani?
hawakubali.
Mnyama. Sijui unanielewa?
Kwa sababu hawa si wamesema
Tutakuja pale kwenye kutumia busara kwenye vitu ambavyo vinatumia kanuni.
kwamba watapanga tarehe nyingine ya mechi.
yes,
Yanga wameshasema wachezi mechi.
kama ambavyo wao wamegoma.
Kama ambavyo wamegoma. Kwa mwisho wa siku tunaweza tushuhudie derby ya pili na mwisho wa siku ya mambo yataenda mpaka
Lakini
Sasa
kwenye ngazi za juu. Nafikiri mnafahamu kwenye issue za kimichezo ambazo zimeingia hadi ngazi za juu na maamuzi yaliyotoka.
Definitely.
Sio, umenielewa?
Umeelewa?
Kwa hiyo unaweza kushangaa kuna siku simu moja inapigwa. Derby ichezwe.
Richi, mechi isipochezwa msimu ukimalizika, hakuna haja ya kutoa ubingwa.
Sasa unatoa ubingwa wa nini?
Mimi fair comment. Nataka nizungumze ukweli. Kama kuna watu watachukua in negative way, it is okay.
Wewe piga tu.
Umeelewa? Simba na Yanga wanaharibu mpira wetu. Trust me, nakwambieni. Haya mambo ingekuwa afu kwa sababu gani? Hizi kanuni kwenye hizi timu nyingine zinafanyika, ila hawa wenyewe ndo kwao hazifanyiki. Wewe Coastal Union una huo ubavu wa kusema mimi sitaki kucheza hii mechi. Fair comment.
Watu wanakufyeka tu mzee wangu.
Sijui unaelewa? Lakini yani wao wanaamua tu, hawajali kuhusu mashabiki, hawajali chochote. Nilikuwa nasikiliza interviews mbalimbali ambazo mashabiki walikuwa wanahojiwa pale, wanalalamika, umeelewa, kwamba this is not fair. Umewahi kumfikiria Mama Mwantumu ambaye ameanza kupika futari pale, biashara yake alikuwa anajua leo, unanielewa? Lakini pia huyu mdhamini mkuu ambaye anaonyesha ligi, umeelewa?
Azam TV.
Azam TV amefanya production, amezunguka, amefanya media tour, promo na jingo na nini na nini, kumetengenezeka, watu wametumia pesa kwa ajili ya kwenda kuonyesha.
Katengeneza na jingo.
Nyinyi mnaamua tu kwamba hii mechi hatuwezi kucheza. Umeona? Anyway, sawa, wana haki kikanuni. Wangeamua kucheza fair tu. Kwani mazoezi always wanafanyaga wapi? Ni wageni na uwanja wa Benjamin Mkapa ule, kwamba ndo wanatakiwa for the first time uende wakauzoee.
Kwa wanaenda kuubariki uwanja wao.
Kanuni, yani unajua issue sio kwamba tumecheza hapa kila siku.
Ha?
Watu wamezingatia kanuni.
Issue ni kanuni.
Kanuni.
Lakini pia nao kanuni waliivunja kwa sababu hawajatoa taarifa.
Yani of course na ndo
Ndio maana nakwambiaje Richi, yani mpira wetu sisi una vitu vingi sana ambavyo hatutaki kukubali kuviacha, na yote ni kwa sababu ya mazoea. Yani sisi tunaishi kimazoea,
Hii ligi kaka haina huo ubora ambao tunaozungumzia. Trust me.
No, listen, unajua ubora upo lakini kuna kitu tunaita character, haiba, tabia.
Ndio.
ndio vinavyotuharibia sasa.
Ndio vitu vinatuharibia sisi.
Yani
Sasa kwani hivi vitu we Simba na Yanga na miaka 80 na ngapi?
Kwa sababu Yanga
190 mgana 89.
Unaona hiyo, unanielewa?
wazee hawa
Hawataki kufanya mambo ya kitoto haya. Umeelewa? Timu ambayo unatarajia iende kapambania ubingwa huko barani Afrika, ilete ubingwa, inakuja kufanya vitu vya kitoto kabisa. Umeelewa? Kwani huu mpira hata wenzetu wanacheza huko, umeelewa? Watu leo walikuwa na tension kubwa. Trust me bro. Hivi vitu mnaweza mkachukulia kawaida kwenye nchi yetu, sawa? Lakini ligi yetu sasa hivi inafuatiliwa sana. Watu wako Johannesburg, watu wako sijui Accra, umeelewa? Wanataka kuangalia derby kubwa, waangalie wachezaji wakubwa leo wanafanya nini. Alafu mtu anakuja kutoa sababu zake tu kwamba bwana, kuna mmoja alikuwa anatumia kanuni bila kufuata kanuni. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Yaani ana yani unaelewa?
Hamza kanuni hajafuatwa.
Yani anaruhusiwa. Alafu watu wanakuja tu kuangalia hiki kipengele kwamba Simba walikuwa wanazingatia kanuni yao kufanya mazoezi, ndio? Bodi ya ligi imesema hapo kwamba kwenye hiyo kanuni hiyo mnatakiwa mtoe taarifa ili muandalie utaratibu wa kikanuni, kwa sababu wale ndo watawaambia mtaenda kucheza mechi, mtaenda kufanya mazoezi muda fulani mpaka muda fulani, baada hapo mtaondoka, mtauacha uwanja, tutakutana kwenye mechi. Kulikuwa na shida gani kufanya hivyo? Derby zingine utaratibu unakuwaje? Yaani derby zingine hizo utaratibu huo unakuwaje mpaka derby iwe hivi?
Yeah, kabisa.
Sijui unanielewa?
Yeah, okay, sawa.
Sema mimi ambacho naamini, nimewahi kuzungumza hapa, hizi kanuni zinazotengenezwa Adhabu zake ni ndogo mno kwa Simba na Yanga. Ndogo mno. Ulikuwa ukienda ukisoma baadhi ya adhabu zinazotoka, faini milioni 1, milioni 5, mtu anafungiwa miezi 12. Sasa milioni 5 kwa Simba na Yanga ni faini kweli?
Evans, kuna mdau anaitwa Samson Andrew Malelo kwenye Instagram anasema ni kwamba bodi ya ligi haifahamu utaratibu wa mchezo kuwa mgeni anatakiwa kufanya mazoezi kiasi kwamba walihitaji taarifa kutoka Simba.
Kanuni. Yani unajua, yani unasikia Rich, yani unajua kuna vitu, ndio maana nakwambia sisi tunaendesha mpira wetu kwa mazoea.
Ni utaratibu.
Yani unaendesha mpira kwa mazoea.
Umeona? Kwa sababu umeona huyo anachokizungumzia hapo, anazungumzia mazoea. Sijui unanielewa? Yaani ni kama wewe uende tu nyumbani kwa mtu bila kutoa taarifa kwa sababu ni kwa kakaangu.
Kwamba bodi ya ligi hawajui. Anakujua.
Sijui unanielewa? No, unatakiwa utoe taarifa. Kwani kutoa hiyo taarifa kwamba tunatakiwa kwenda sasa hivi kufanya mazoezi kuna shida gani? Yaani ugumu uko wapi hapo? Ni kitu cha ajabu iko. Na uzuri sio ni maoni yetu ambayo tumekaa tu hapo tunajisikia kuongea. Kwenye hiyo barua ya bodi ya ligi iliyotoka inaeleza kwamba ni kweli kikanuni wao hawakufanya mazoezi, si ndio? Wana haki. Lakini kwenye hiyo kanuni walitakiwa watoe taarifa ili uandaliwe utaratibu wa wao kwenda kufanya mazoezi pale. Ndio maana nilikuuliza hapa, wakienda huko na kuendaga kucheza michuano ya klabu bingwa na shirikisho, huwa watu wanaamua kwa sababu si mchezo unajulikana kwamba Yanga au Simba atacheza na Mamelodi, sijui atacheza nani, huwa wanatoka tu hotelini kwenda kwenye uwanja kufanya mazoezi bila kutoa taarifa na kupewa maelekezo.
Kwa hiyo tuna
Iweje ile wewe uamue tu kukaa nyumbani, unakuja na mabasi yako matatu na unataka uingie ufanye mazoezi kwa mwenyeji na taarifa hauna? Kwa hiyo tusichukulie vitu kimazoea. Na hili mimi nalizungumza hapa. Ligi yetu na vitu vingi vya ajabu sana. Fair comment. Mimi nimezungumza tuna changamoto nyingi sana ukiachana na waamuzi, viongozi wa mpira wenyewe, kunatakiwa kufanyike lishafo kubwa sana ya watu ambao watu wa mpira wakae kwenye hizo. Trust me bro. Yaani hata hiyo bodi ya ligi hiyo, umeona hiyo bodi ya ligi hiyo?
Yeah.
Kuna vitu unaona huu ni uzembe unafanyika kwa sababu gani? Mimi nataka kuona umeona kwenye hilo andiko lao?
Ndio.
Hakuna sehemu umemgusa mtu wa tatu hapo ambao ni shabiki ambaye ni mtu muhimu kumtaka radhi kwa huu usumbufu ambao umetokea. Wape watu reason, waonyeshe watu mna value wao, watu ambao wanakuja kuangalia hiyo ligi yenu. Ligi haiwezi kuwa bora bila mashabiki. Mashabiki hao mnaposema kwamba uwanja unajaa watu karibia 60,000 pale, ni hao watu ndio wanaacha vitu vyao wanaenda kule kaka.
60,000.
Umeelewa? Kwa hiyo inatokea tukio kama hili, it is okay. Si mmekaa bodi ya ligi mmeona kwamba Simba wako sawa, kwa sababu wao wenyewe si ndio hawakutaka kwenda kucheza. Mko sawa, mmekaa saa 5, saa 7 mmelegeza, si ndio? Basi waombeni radhi hata hao mashabiki, waambie bwana, kiungwana ni kweli kuna 1 2 3 4 5, tunaomba tuwe radhi, tutaandaa utaratibu mwingine fresh, umeelewa?
Yeah. Okay, sawa. Kuna mtu pia anauliza mechi inatakiwa iahirishwe ndani ya masaa mangapi?
Yani unasikia Rich? Tunasema kuna muda mechi inaweza ikaahirishwa kwa sababu ambazo ziko nje
Masaa 72.
Yeah.
ya uwezo wa kibinadamu.
Hilo nafikiri nimelielewa zaidi.
Kitu ambacho
Lipi?
Hilo la kusema kuna sababu ambazo zinaweza zikatokea tu ambazo hata kama mechi ilikuwa inatakiwa ichezwe saa 1 ikaahirishwa saa 12.
nje, yani nje ya uwezo wa kibinadamu.
Yes, ndio. Sasa kama kuna inapiga mvua ya barafu mnachezaje?
Yani issue tu sio mvua ya barafu. Naamini tayari hata hali ya kiusalama tu haikuwa sawa. Yani hali tu ya kiusalama haikuwa sawa. Kwa sababu ukisoma taarifa ya bodi ya ligi wanasema kuna baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi. Sio, unaelewa kwamba kuna hali tu ya kiusalama haikuwa kwenye mazingira mazuri, kwamba mpaka inahitajika kuwe kuna uchunguzi wa baadhi ya vitu ambavyo vimetokea siku ya jana kabla ya mchezo wenyewe kuchezwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye mpira wetu, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, kuna muda vinakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi kwa bodi ya ligi kuahirisha hii mbungi, kuna namna naweza nikawa upande wao, kuna namna naweza nikawa nawaelewa.
Okay, sawa. Baada ya hapo Yanga mechi kaahirishwa, tukatambua kwamba mechi imeahirishwa, lakini Yanga wameenda uwanjani.
Hamna mbungi.
Na hichi ni kitu ambacho nimeanza nacho hapa. Yanga wameingia uwanjani, wametuwekea lineup na watu wamefanya mazoezi. Sijui umeelewa vizuri. Wakati huo mamlaka kubwa zaidi kuliko Yanga, japokuwa sijajua kama ni kweli ni wakubwa kuliko Yanga na Simba.
Hii ndo ardhi ya Mpambadu kaka.
Kaka, mimi nimekuambia hapa.
Lakini mamlaka za mpira wa miguu zimeweka wazi kwamba mechi leo haitachezwa.
Haipo.
Yanga wameenda uwanjani kufanya kitu gani?
Kama wasingetoa tamko mamlaka ya mpira ambao wao ndo mama ndo baba wa mpira, si ndio? Bodi ya ligi ambayo wewe unacheza, Huo mchezo ni wao wenyewe ndo wanaokaimu. Sijui unanielewa? Wao ndo wanasimamia kila kitu. Washakwambia mechi haipo. Haya, unatoa gari Havik, unapeleka timu pale. Umeelewa? Inawezekana kweli kungekuwa na wewe una hiyo reason ya kwamba sijui nilitaka kutii utaratibu, ni timu ambayo haitoleta. Wenyewe walikuwa wanajaribu kutekeleza ule utaratibu wa timu kupeleka timu uwanjani. Sijui unanielewa?
Yes.
Lakini taarifa ilishatoka kwa mkubwa kwamba hamna mechi. Kwa hiyo hivi vitu vyote unavyofanya havina maana tena. Unataka kufanya hivyo una prove nini kwa nani? Sijui unanielewa. Kwa hiyo Yanga walitakiwa tu watulie, Havik huko huko wajue kwamba hii mechi haipigwi tena, taarifa ishatoka, watulie, waangalie utaratibu mwingine.
Haipo.
Na kama msimamo wao ni kutokucheza, si mnachapa tu press huko huko wenyewe kwamba mechi hatutocheza, si tushamaliza. Sijui unanielewa. Sikuona zile heka heka za kuaminisha mashabiki nendeni uwanjani. Bodi imesema hamna mechi. Timu nyingine ishasema hamji. Nyinyi mnaita mashabiki wakafanye nini?
Angalau kusingekuwa na taarifa kutoka kwenye bodi
Definitely.
Kidogo unaamini kabisa kuna watu,
kwamba wanaenda kwa kanuni na
Kwa hiyo na
yes, tunaondoka zetu.
magoli matatu, pointi tatu.
unanielewa, umeelewa? Kwa kwanza hao bodi ya ligi wamesema pia wanaifanyia kazi taarifa ya Simba. Sijui unanielewa. Maana yake ni kwamba timu A au timu B haiwezi kukutana na timu A kwa sababu kuna issue ambayo inatakiwa kuwa solved kutoka kwenye timu B, sijui. Kwa hiyo hauwezi kucheza peke yako tukatoa taarifa kama wakubwa wa mpira kuliko wewe. Walichofanya Yanga ni ukaidi. Yanga wameonyesha na sisi ni wakubwa kuliko nyinyi, kama Simba ambavyo wameonyesha wao ni wakubwa kuliko bodi ya ligi.
Yaani ndio anakwambia
Yani kwamba wewe unaweka, unasema unaweka nini? Ukiweka nini sijui unaweka, ukiweka kichwa
weka mguu, si tunaweka ukiweka ugoko tunaweka jiwe.
unanielewa eh? Hasa hapo, lakini jiwe na ugoko kuna changamoto kaka.
Hapa si mtavunjana hata nasi tu wenyewe.
Ndio hicho sasa, wewe ni wewe weka ugoko, si tunaweka jiwe.
Labda uwe mtoto wa Mama Saidi mvunja nazi kwa ugoko.
Bana, Arafat Haji, makamu wa rais pale Yanga, ameposti. Unajua kuna baadhi ya mashabiki walienda uwanjani kwenye hiki ambacho wachezaji wa Yanga wameenda kufanya mazoezi na timu nzima kama ambavyo tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ameposti amesema, ndugu wananchi kwa dhati ya moyo wangu niwapongeze sana kwa kufika uwanjani kutoka kona zote nchini. Kona zote?
Nchini.
Chini.
Mliosafiri kwa anga, mliosafiri kwa magari, mliopanda pikipiki, mliopanda boti, hadi watembea kwa miguu. Yote ni kwa ajili ya Yanga Afrika. Huu sio tu upendo bali mahaba ya kulevya kwa klabu hii bora zaidi nchini. Ndugu zangu wananchi, poleni mno kwa kadhia ya leo. Sisi kama viongozi mliotupa dhamana kusimamia hii chapa kwa niaba yenu, tumepigana, tumehakikisha mawazo yenu, matakwa yenu na sauti yenu inasikika kwa sauti ya juu sana. Kwa kuheshimu mpira wa miguu na kuheshimu uthubutu wenu, tuliandaa na kuleta timu uwanjani tayari kwa kushindana, ila yaliyotokea yametokea. Umesikia paragrafu ya pili?
Yaliyotokea
Utafikiri taarifa wameipata wakiwa uwanjani.
hao Yanga baba.
Ndugu wananchi, poleni kwa kupoteza muda wenu, kwa kupoteza fedha zenu kwa ajili ya mechi hii kubwa ya kihistoria. Ninyi ya tatu, ninyi ni sisi
Hiyo pala nyingine hiyo.
Haki ya Mungu.
na maumivu haya ni yetu sote. Kama ambavyo tumeimba pamoja, tumelia pamoja, basi hata sasa mpaka milele tupo pamoja. Hilo likae vyema kwenye kumbukumbu kuwa sisi ni Yanga. Wachezaji na benchi la ufundi, asanteni sana kwa heshima mliowapa wapenzi wa mpira wa miguu nchini bila kujali timu zao. Mmehakikisha mpira wa miguu umeshinda. Mpira wa miguu?
Umeshinda.
Sawa sawa. Kuna
Wanaongoza ligi hao.
Kwa tofauti ya alama 7.
yani mpira, yani kwamba mpira wa miguu umeshinda pamoja na kuna wakati
Mpira umeshinda.
Yaani kwamba wao wameishi mpira wenyewe
kuna wakati sio swala la mshahara wala posho, bali heshima kwa nembo ya kijani na njano. Asanteni vijana kwa kufika na angalau mashabiki wameweza kuwaona na kuwalaki. Wananchi, mechi yetu dhidi ya mtani Simba imeisha leo. Kwa msimu wa 2024-25 raundi ya pili, na ieleweke vyema, hatutakuwa na mechi nyingine sehemu yoyote, siku nyingine na tarehe nyingine yoyote ya kuihusu Yanga dhidi ya Simba kwa ligi kuu. Iwekwe sawa kwenye kumbukumbu na ikolezwe vyema kwa wino kuwa it's done and dusted.
Imeisha.
It's done and dusted. Yani tumemaliza, tumekunja karatasi tukatupa kwenye
Na tumetupa.
Hiyo ni taarifa ya klabu au ni yeye peke yake?
dustbin.
Makamu.
Arafat Haji nani?
Arafat Haji.
Ni nani cheo chake?
Yani ni makamu
Ni makamu.
Anazungumza kwa niaba ya nani?
president Yanga.
Ambaye ni wapi? Done and dusted.
Ndio sasa nauliza pia.
Dead and gone.
Yaani hiyo imepostiwa kwenye ukurasa wa, haijapostiwa kwenye Yanga yenyewe.
Ameiposti Arafat Haji ndio mimi. Japostiwa na Yanga.
Okay.
Sawa eh?
Kaka.
So anasema Mungu awalinde, awatunze, mkaungane tena na familia zenu. Tutakutana tena wakati mwingine panapo majaliwa. Inshallah.
Wanangu nyinyi mnaamini hiyo mechi haichezwi tena?
Sasa mimi ndo maana nikasema ndo maana nikasemaje?
Yani kuna vitu
Mimi nimesema mwanzoni Yanga hawakutakiwa kwenda uwanjani kwa sababu taarifa ishatoka. Sijui umenielewa vizuri eh?
yani kuna vitu mimi
Yani taarifa ishatoka. Alafu kingine wamesema Yanga wao na Simba wachezi tena.
mechi imeisha.
Mechi imeisha.
Yani wao mechi imeisha.
Alafu wamecollaborate na Yanga. Yaani hii post ya Arafat Haji amecollaborate na Yanga.
Si ndio ilikuwa yes.
Asante sana Brian kutoka chumba cha
Yes.
TX
uzalishaji.
Ndio maana nilikuwa nataka nijue kwa sababu wakati mwingine hao viongozi wanakuwaga na mihemko. Tulishawahi kumuona Crestas Maguli hapa.
Crescentius.
Alikuwa anamwambia nanili Kamala.
Kamara, Kamara, Kamara.
Kamara,
Nakuita mara tatu.
tuita mara tatu.
tutakufuata mpaka kwenu. Na ni kiongozi, unaona? Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anaweza kawa anaongea kishabiki. Ndio maana nilikuwa nataka kujua kwenye klabu wenyewe wameachia.
Yeah. Kwa hiyo hii tamko la klabu sasa.
Kama mpaka wenyewe wame collaborate. Hiyo kaka imetoka Young Africa.
Kwa hiyo sasa Yanga leo wamecheza na Simba leo.
Kwa mujibu wao
Na wameshinda ngapi?
Richi
3-0.
Na
kwa kanuni ipi ushinde 3-0? Kwa kanuni ipi?
wakati mechi imeahirishwa.
Mechi imeahirishwa, sio mtu ameshindwa kufika.
Sasa kaka unanitolea macho kwani mimi ni Arafat au?
Ndo nakwambia.
Wewe ndio unatakiwa ujieleze hapo.
Yaani wewe umesema umeshinda 3-0.
According to wao.
Kwa kanuni ipi na mechi haipo?
Hiyo na
Yaani ndo maana nakwambia sisi mpira wetu unaendeshwa kwa mazoea. Richi, ukiisoma hiyo taarifa ya Arafat Haji unawapongeza watu kwenda uwanjani kwenye mechi ambayo haipo. Alafu mimi nije nikutane na shabiki wa Yanga analalamika kuhusiana na mechi, nitamshangaa. Taarifa imetoka kabla hata hizi biashara zenu za kukusanyana kwenda kiwanjani. Mtu ambaye atakuwa uwanjani mapema kabla ya mchezo, kabla ya taarifa ya bodi ya ligi ya kuondoa mchezo, naweza nikamuelewa. Ila aliyeenda kwa miemko ya taarifa ya Arafat na mtu yoyote wa klabu ya Young Africans, ukaenda uwanjani, mwisho wa siku ulalamikie kutokuwepo kwa mchezo, mimi nitakuona mtu wa ajabu sana.
Trust me, umeelewa? Ndio maana mimi nazungumza hapa kwamba hawa watu wana nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii na hivyo vilabu wakizungumza vitu huwa wanaaminika. Umeelewa? Yanga walikuwa wanajua kwamba mechi haipo. Si bodi ya ligi wamekataza, lakini wanawahimiza mashabiki wao
Yes.
Waende uwanjani,
waende uwanjani. Sijui unanielewa? Alafu jioni wanawaomba radhi kwa kuja.
unamwomba
Sijui unanielewa? Lakini pia bodi ya ligi imeshasema mechi haku. Mimi nafikiri walitakiwa kuwa wastaarabu, wawe wapore pia. Wazungu, yani tuache mpira, utaamua nini.
yani inakuwa kama tunakomoana sasa.
Umeelewa? Of course, yani manake tunaonyeshana, unakuwa kama ule utawala wa Kambale, kila mtu ana ndevu. Umeelewa? Mimi nimesusa mechi, mimi sichezi mechi, mechi nishacheza. Kama bodi ya ligi na wewe ni mwanaligi, umeelewa? Washasema kwamba hii mechi haichezwi tena. Taarifa imetoka, nyinyi mnakuja mnatuambia kwamba mechi imechezwa, sijui imeshamaliza nini na nini na nini.
Richi, yani wao
Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa uko sawa, lakini approach yako sijui unanielewa.
ikawa tofauti.
Mimi nilikuwa nataka nione Yanga maamuzi yatakuwaje kama wangeamua kuwa wapore, wakaangalia ni nini kitaenda kuamuliwa baadaye. Lakini pia nilikuwa nataka ni kwa sababu moja ya hoja ambayo Simba wanatakiwa wanijibu mimi, sawa, na mashabiki wengine waliotoka Simanjiro, umeelewa? Ni kwamba kwa nini hawakutaka kufuata kanuni kwenye kuitumia hiyo kanuni wanaizungumzia? Kwa sababu hapo ndo ugomvi ulipoanzia.
Bana.
Umeelewa? Kwa hiyo tungesubiri wao watuambie kwa nini waliamua kufanya hivyo. Walifadhaika? Yaani kuanzia kwenye management kubwa mpaka kwa wachezaji huku, yani hakuna hata mmoja alikuwa anakumbuka kwamba tunatakiwa tutoe taarifa. Kwa hiyo hapo ndo ilianzia hapo. Lakini Yanga hii kusema sijui mechi haitakiwi kucheza, no. Kuna wakati unajua hii ndo mechi kubwa ambayo mashabiki huwa wanaenjoy kuione, wanaonyeshana umwamba wao. Umeelewa? Kwa hiyo mnapowaambia hii mechi haipo, haichezi tena, yani kuna namna ligi yetu tunafanyaje? Kama tunazingua hivi kwa namna moja au namna nyingine.
Sio kama tunazingua,
Na nakwambia, na mimi nakwambia kama bodi ya ligi itafeli kuu mchezo kutocheza tena.
sio kutokuchezwa tena. Mimi nategemea adhabu kwa hichi kilichotokea, nategemea adhabu kwa sababu taarifa imeshatoka.
Kali.
Yaani kwamba sasa kuna watu wanapingana na taarifa. Taarifa yako sio chochote, sio lolote.
Na watu wameshamaliza kucheza mechi.
Kama na imagine, yani nguvu walionayo kwamba hiyo mechi sisi hatuitambui tena, imeshamalizwa, sisi tushakunja vitu vyetu, tunawaza mbele.
Ukienda kwenye page ya Simba, yani hii biashara wao waliimaliza mapema, wameposti mchezo wao dhidi ya TMA kwamba hili la leo sisi limeisha, yani hili limeisha, tunasubiria bodi ya ligi watakachoamua mchezo utapangwa lini tena kije kipigwe.
Kwanza wale wenyewe. Kwanza kwa nini wale wenyewe walisusia mechi hawakuacha bodi ya ligi waamue kutokana na kosa ambalo limefanyika kikanuni?
Ndio maana nakwambiaje, mimi nategemea kuona adhabu kwenye hiki, nategemea kuona adhabu na ubaya ikifikaga muda wa busara kwenye kanuni, ndo mahali nakopataga mashaka.
Yaani wewe unajua